Kumsikiliza sio kumkemea. Akikwambia fulani kaniita, usimkemee, mwambie he, alisemaje. Kwa hiyo huo ukaribu unamvuta mtoto, anakuwa karibu na wewe, anaweza kukuambia chochote alichofanyiwa au mtu mwenye mpango wa kumfanyia, kwa sababu anakuwa anaona mama ndo rafiki yangu, mama ndo mtu wangu wa karibu wa kumsaidia, kunisaidia mambo yangu. Kwa hiyo huo ni wito wangu kwenu wazazi wenzangu, wanawake wenzangu, kwa siku ya leo tusijisahau tukatafuta pesa sana, lakini watoto wetu wakaharibika. Tujitume, lakini na malezi, yaani vyote viende pamoja, kwa sababu ni wajibu wetu sisi kama wanawake. Wanakwambia mzigo mzito mpe punda, si ndio? Au mpe Mnyamwezi. Sasa sisi ndo tunabeba kiuchumi, tumo madaraka, tumo uongozi, tumo kila kitu tu, lakini na malezi ya watoto wetu wote wa kike na wa kiume ni wajibu wetu sisi kama wanawake. Hayo yalikuwa mambo yangu. Waheshimiwa madiwani wako hapa wa viti maalumu, lakini na wajumbe wa kata wale wawili wawili kila kata wamekuja kushiriki nasi hapa. Kina mama tuna asilimia yetu 4, lakini pia na watu wetu wenye mahitaji maalum wana asilimia 2. Kina mama tuchangamkie fursa, lakini tuwe waaminifu kwenye kurudisha hii mikopo. Kwa hiyo tuchangamkie kuzichukua pesa halmashauri, lakini vivyo hivyo tuwe waaminifu kurudisha hizi pesa ili wengine wapate na wengine wapate, ili kila mama aweze kujisimamia mwenyewe na aweze kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo wito wangu kwenu kwa siku hii ya wanawake, wanawake tuchangamkie fursa za halmashauri. Mikopo hii ni bure, haina riba. Hii unarejesha kama ulivyokopa, kama ni 500,000 ile 500,000. Tuunde vikundi, tumepewa elimu nzuri hapa, lakini tuchangamke tukachukue ili tujikwamue kiuchumi. Haya yalikuwa ni matatu ya kufungia mdahalo wetu. Kingine cha mwisho, nije kwenye shukrani. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa waandaaji wote wa siku ya mwanamke duniani katika wilaya yetu ya Singida, halmashauri yetu ya Singida vijijini. Kuanzia ngazi ya mkoa mmefanya vizuri. Niwapongeze sana, hongereni sana. Kikubwa nimeona mambo mazuri. Nimetembelea mabanda ya vikundi vya ujasiriamali. Nimeona kina mama waliopata mikopo na wamejikwamua. Nimeona vijana waliopata mikopo, wengine wametengeneza mpaka nguo za shule nzuri, wanatengeneza bidhaa nzuri. Hiyo yote ni jinsi ya mwanamke anavyoweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo niwapongeze sana, mabanda yote niliyotembelea wamefanya vizuri sana, na nimewaasa warudishe mikopo, na nimemwomba na mkurugenzi hapa, basi wanaporudisha tuwape motisha kuwakopesha kikubwa zaidi. Kama alikopa milioni 1 amerudisha kwa uaminifu, akija kuomba mara pili basi apewe hata milioni 5. Hiyo ndio jinsi unavyovutia na kumshawishi mtu. Lakini kingine nimeona hata hivyo vikundi wameajiri vijana, nimeona vikundi wameajiri mpaka vijana 20, 30. Hiyo yote ni kujikwamua kiuchumi. Wanapata mikopo, wanaanzisha kazi ya mikono, lakini wanaajiri vijana wetu hawa hawa wanapata ajira. Kwa hiyo nipongeze sana wajasiriamali wote niliowatembelea kwenye mabanda kwa ubunifu wao, na waasa wasikate tamaa. Serikali ya Mama Samia ipo, itawasaidia, na kwa kweli anayefanya vizuri unamuongeza zaidi. Naamini halmashauri yetu imesikia, wakija waliofanya vizuri wawape motisha kwa kuongezea mkopo wa juu ili waajiri watu wengi zaidi. Lakini nipongeze sana uongozi mzima kuanzia ngazi ya mkoa na wilaya kwenye swala zima la afya. Nimeona raimu wangu yuko hapo, niwapongeze sana. Tumejionea jinsi gani afya walivyojitoa katika wiki ya mwanamke kuja kuwapima kina mama, lakini kuja kuwapa huduma. Tumeona kuna huduma ya HIV, ushauri pamoja na upimaji, lakini tumeona kuna huduma ya mama na mtoto, wanapima saratani, wanawapima kina mama. Wamejitokeza kuja kutusapoti wiki yetu. Niwapongeze sana, niwapongeze sana kwa sababu wameona umuhimu wa mama, ndio maana wamekuja na huduma ya afya hapa. Lakini kipekee nipongeze pia na kwenye afya hapo hapo kuna vijana wetu wamejitolea damu, na niwapongeze kwa zawadi waliotupa. Nimepita pale kwenye chumba cha maadhimisho.